Hamjambo, jina langu ni Abdulkarim. Welcome to this lesson today. In this lesson, we are going to learn how to say I need to in Swahili. I need, we say ninahitaji. Ninahitaji. But I need to, we say ninahitaji, then we add a verb in the infinitive form. Ninahitaji ku plus a verb here. Ku. Okay? So we have several examples here for first person. Mimi, me. Okay, the first one. Ninahitaji kuenda hospitalini. Ninahitaji kuenda hospitalini. I need to go to the hospital. So here, the verb enda, go. Kuenda, to go. That's here. Ku, we add here enda. Kuenda. Like this. Kuenda, to go. Okay? Ninahitaji kuenda hospitalini. Mbili, ninahitaji kununua kitabu hiki. Ninahitaji kununua. Nunua, buy. Kununua, to buy. Ninahitaji kununua kitabu hiki. Kitabu is a book. Hiki, this. Sawa? Tatu, ninahitaji kuonana na rafiki yangu. Ninahitaji kuonana na rafiki yangu. I need to meet my friend. Normally the word kuona is to see. If you say ninahitaji kuona rafiki yangu means I need to see my friend. But here ninahitaji kuonana. Kuonana means to meet with, to meet. So the person is wants to meet you and you want to meet the person. So we say kuonana, to meet each other. Na is also with, so we say ninahitaji kuonana na rafiki yangu. I need to meet with my friend. If you're using only this word kuona, you don't use to say na, we don't have na, we don't add na here. We say ninahitaji kuona rafiki yangu. I need to see my friend. Ninahitaji kuona daktari. I need to see a doctor. Ninahitaji kuona mwalimu. I need to see a teacher. But when we say kuonana, we add another na here. Ninahitaji kuonana na rafiki yangu. Ninahitaji kuonana na mwalimu. So if you're saying ninahitaji kuonana na mwalimu, means the teacher also want to meet you and you want to meet the teacher. That's ninahitaji kuonana na mwalimu. Reciprocal form of Swahili verbs. Ninahitaji kujifunza Kiswahili. Ninahitaji kujifunza Kiswahili. Not only Swahili. If you have any other language, maybe you already know Swahili and unataka kujifunza Kijerumani, you can say ninahitaji kujifunza Kijerumani. Maybe you want to go to German and you need to learn German language. Mimi ninahitaji kujifunza Kijerumani. I need to learn German. Here, ninahitaji kujifunza Kiswahili. I need to learn Swahili. Tano, ninahitaji kuondoka sasa. Ninahitaji kuondoka sasa. I need to go now. I need to leave now. You are meeting with your friend and it's time. You're getting late. You want to go. You just say, samahani, ninahitaji kuondoka sasa. Excuse me, I need to leave now. Don't forget the word samahani. It's a magic word. Sita, ninahitaji kulala mapema leo. Ninahitaji kulala mapema leo. Maybe you want to sleep early today, or you have an important function tomorrow that needs you to sleep early today. So you just say, ninahitaji kulala mapema leo. Sawa? So let's try to negate this sentence, but before we negate, we read the sentences once more. Okay, moja, ninahitaji kuenda hospitalini. Mbili, Ninahitaji kununua kitabu hiki. Tatu, ninahitaji kuonana na rafiki yangu. Nne, ninahitaji kujifunza Kiswahili. Tano, ninahitaji kuondoka sasa. Sita, ninahitaji kulala mapema. Okay, let's see how we can say I don't need to. I don't need to. I'll just erase this words here. Yes, okay. The first one here will be ninahitaji kuenda hospitalini. I need to go to the hospital. Then we say I don't need to go to the hospital. Sihitaji. Sihitaji kuenda hospitalini. I don't need to go to the hospital. This word is same for the others. Sihitaji. Sihitaji kununua kitabu hiki. I don't need to buy this book. Again here, sihitaji. Sihitaji kuonana na rafiki yangu. I don't need to see or to meet my friend. Nne, sihitaji. Sihitaji kujifunza Kiswahili. Sihitaji kujifunza Kiswahili. I don't need to learn Swahili. If you already speak Swahili. In our school, some of our schools here are international. Most students, Swahili is an optional language, so most students speak Swahili. So when they are choosing subjects, some of them say sihitaji kujifunza Kiswahili because they already speak Swahili in that case. Sihitaji kuondoka sasa. Sihitaji kuondoka sasa. Kulala mapema, sihitaji. Sihitaji kulala mapema. Sihitaji kulala mapema.